Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alatamani alakmalani aladwamani almutalaziman ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu maratan ukhra. Napenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi, mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani. Mwezi huu imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Kitabu hiki kinakuongoza katika njia iliyonyooka na hutopotea abadan. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Muislamu, soma sana Qur'ani, utapata thawabu nyingi. Kila harfu moja utapata 10 hasanat. Alif lam mim utapata 30. Dhalika, neno dhalika tu unapata 40. Hapo unazo 70. Kwa siku utatengeneza hasanati chungu mzima. Kila inapokuwa Qur'ani nyingi zinakuwa hasanati nyingi. Na pia Qur'ani ni shifaa na rahma na mwongozo. Ndugu yangu katika imani, usipoteze wakati wako. Tena soma Qur'ani wakati wowote unaokuwa uko fadhi, free, huna kazi ya kufanya. Soma maneno ya Allah. Soma usiku, soma asubuhi, soma alfajiri, soma mchana, soma jioni, soma ndani ya gari. Leo hakuna kutafuta masahif. Kama huna msahafu, kuna simu ina contain, kuna application chungu mzima. Fungua tafsiri, soma upate thawabu. Soma Allah apate kukupenda. Soma uyatendee kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposoma Qur'ani anakuzungumzisha Allah. Ndio maana tukaambiwa itakaposoma Qur'ani nyamazeni, ili mpate kurehemewa, muiheshimu, kwani haya maneno ni maneno mazito. Inaitwa qaulan thaqila, maneno mazito. Na siku ya Kiyama inaitwa yauman thaqila, siku nzito. Tusifanye mzaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.